Akiongoza hafla hiyo, mwenyekiti wa maaskofu hao Askofu Anyolo aliwahimiza viongozi wa dini na wanasiasa kujukumika katika kuimarisha maisha ya Wakenya wanaokumbwa na umaskini. Maaskofu waliozungumza walisisitiza umuhimu wa maombi ya kitaifa, wakisema kuwa ni muhimu katika kuboresha maridhiano nchini. Na hapa Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta na Gavana Mike Sonko hii leo wameongoza shughuli ya usafi wa jiji katika soko la Uhuru eneo bunge la Makadara. Shughuli hiyo iliyokuwa na mada taka yangu jukumu langu ililenga kunadhifisha jiji kwa kuzoa taka na kusafisha mitaro katika wadi zote za Nairobi. Na katika kaunti ndogo ya Gilgil, familia moja imeingiwa na wasiwasi kufuatia kupotea kwa mwana wao tarehe 13 mwezi jana. Idi Mdoni mwenye umri wa miaka 14 na mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya Nyondia anasemekana kutorejea nyumbani baada ya kuamrisha na mwalimu wake asikose kuja na mzazi wake keshoe baada ya kupatikana na rununu darasani. Familia hiyo sasa inaomba yeyote aliye na habari kumuhusu iwafahamishe polisi. Hatimaye mashine ya 5,000 za kamari na mitungi isiyopungua 3,000 za shisha imeteketezwa katika mtaa wa Jariko eneo bunge la Makadara kufuatia malalamishi kutoka kwa wakaazi kuhusu kuongezeka kwa visa vya ugaidi na utumizi wa madawa za kulevya miongoni mwa vijana. Kamishna wa eneo la Nairobi Kang'ethe Thuku ameonya kuwa yeyote atakayepatikana akimiliki au kutumia mashine ya kamari pamoja na shisha atakabiliwa kisheria. Bosco Marita, Runinga ya Citizen.